Nyumbani Kwanza.
Kwanza nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu kutoka Abu Dhabi, Bwana Mazrui hapa na timu yake kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika nyanja mbalimbali. Ndugu zetu hawa wanatoa misaada katika huduma za jamii ikiwemo masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya maji na kadhalika katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu kwa miaka mingi, toka mwaka 1990 wako hapa wanafanya kazi hiyo. Na eneo lote hili lilikuwa ni mali yao na walijenga kama chuo hichi cha ufundi pamoja na kituo cha yatima pale. Lakini sasa hivi kwa hiari yao wameamua kuikabidhi serikali kile kituo cha mayatima kwa sababu hakitumiki tena, ili serikali iweze kutoa huduma za afya pale. Na ndio maana tuko leo hapa kwa madhumuni ya kuja kulitizama lile jengo ili tulirekebishe liweze kutoa huduma za afya. Lakini vile vile tumekuja kuzungumza na vijana wanaopewa mafunzo ya ufundi hapa, ambao kwa sehemu kubwa ndio wanaofanya kazi katika mashirika yetu ikiwemo shirika la maji ZAWA pamoja na ZECO. Na hivi karibuni nimepata maombi ya ZAWA ya kuajiri vijana waliokuwa wakijitolea kwa siku nyingi pale, na tumetoa kibali hicho, na hivyo ni vijana hawa waliokuwa wanajitolea pale watapata ajira vile vile, na tungependa hawa wengine wanaobaki sasa hivi hapa waendelee kujifunza, wapate ujuzi ili kesho na kesho kutwa iwe zamu yao na wao kupata ajira katika maeneo mbalimbali serikalini na katika sekta binafsi. Kwa hivyo niko hapa kuja kutoa shukurani kwa wenzetu hawa kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuisaidia serikali kutoa mafunzo kwa vijana wengi kama mnavyowaona, lakini vile vile kwa kutupa jengo lile. Sasa lile jengo wametukabidhi rasmi ili serikali iweze kulitumia kwa shughuli nyingine, na sisi tumeamua tutalitumia kwa huduma za afya. Na ndio maana tuko na waziri wa afya na timu yake ili kuona njia bora zaidi ya kulitumia. Nawashukuru sana, na ningependa nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa ndugu zetu kutoka Abu Dhabi kwa kazi kubwa wanaoifanya. Mmoja katika watoaji wakubwa au misaada hii inapitia kwa Sheikh Saif bin Nahyan, na anaendelea kuisaidia Zanzibar kupitia kwao. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tumekuja nayo leo hapa. Tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza na kuwaomba waendelee kutusaidia katika maeneo mbalimbali kama walivyokuwa wanafanya tokea miaka ya 90.